Mungu aliye na makao kule juu mbinguni, hivyo ndio amempa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati umekataliwa, jua kana kwamba kuna madhabahu ya kutoka kwa familia imekufunga. Topic inasema hivi: na kile kiumbe niliyokiumba na umbo langu kikawa cha kupendeza na nikakipenda, nikakipa uwezo, nguvu na mamlaka ya kutawala juu ya viumbe vyote, wanyama wa mwituni, ndege wa angani, hata chini ya maji, kuanzia samaki wa baharini. Power and authority. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati umekataliwa, kuna madhabahu ya mizimu ile ambayo ni madhabahu ya kutoka katika familia iliyojengwa juu yako, ndiposa ile spirit ikaingia ndani yako. Wakati umekuwa ukisema nitajenga boma, nitajenga, na wakati unapoenda kupata na kupokea zile fedha au timizi kujenga ile boma, jua kana kwamba katika hizi ile fedha mapato yako, kuna mtu aliweza kuinuka kinyume akafunga baraka zako. Unastahili kuombewa zile fedha unaopata uziweze kutakaswa, ndiposa ukayatimize ile mjengo kamilishe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu namaanisha hivi, katika maumbile ya mwanadamu kupitia kwa Mungu, wakati Mungu aliumba mwanadamu alisema ukawa na nyumba, ukawa na watoto, ukatawale wanyama, ukatawale ndege wa angani, ukatawale hata samaki wa baharini katika jina la Yesu. Lakini kukawa na mizimu ile inayotawala wakuu wa giza wanaokaa angani, wakashuka na kukamata anga yako, ile ukawa kana kwamba nyumba hauna, hauna ndoa, hauna watoto, hauna familia, hauna makao katika jina la Yesu. Leo I declare today, haya madhabahu leo yakaweze kubomoka, yakaweze kuvunjika, yakaweze kuteketea, yakaweze kusambaratika in the mighty name of Jesus. Ukaweze kufunguliwa nyota yako, ukayatimize, ukaitimize katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Nani naelewa vile nafundisha? Kwa sababu ni kila mtu amekuwa na hiyo swali. Na unapenda kufika kule nyumbani, unapata huyu mtu amejenga. Niko na miaka 30, ninapokea fedha, nina bajetia, lakini mbona sijengi? Haleluya. Ninakutana na wasichana warembo, miaka ya kupata ndoa imefika, lakini nimekuwa nikikataliwa. Kila mtu ananiona sura. Hakuna kiumbe chochote kilichoumbwa na Mungu ambacho si cha kupendeza. Mpe Yesu makofi. Zote ziliotoka juu zikawa za kupendeza, hata ndege wa angani, maumbile ya mwanadamu, ni wasichana, ni vijana, wote wakaumbwa the same. In the mighty name of Jesus. Ibilisi huchukua sura mbaya, anakumbadika, unakuwa mtu wa kukataliwa. Lakini nayo ibilisi anatoka wapi? Kuna madhabahu ya nyumbani, yule mchawi ndiye anaabudu, yule ni baba yao, anachukua zile mizimu na na kutupia, anapanda sura mbaya, unakuwa mtu wa kukataliwa katika jina la Yesu. Hiyo rejection iondoke by fire in the mighty name of Jesus. Unapoenda kuingia katika maombi, ianze kuyeyuka na moto. Yeah. The spirit of rejection. Umasikini na kuandama kila wakati. Umejaribu kuinuka kila mapema, kama yule ndege huamka mapema kwenda kutafuta riziki, lakini ndoto yako haitimii. Unarejea mikono tupu, unakuwa na ukiishi maisha ya kung'ang'ana kila wakati, haufanikiwi kamwe. Kuna madhabahu iliyojengwa ya poverty, leo tunaivunja, tunaibomoa, tunaiteketeza na kuiteka nyara katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, ikakuachilie kila vifungo zote zianze kukatika, kila nira zote na madhabahu, kila uchawi na ushirikina, kila mizimu na majini zote, kila mapepo na uchawi zianze kuyeyuka leo in the name of Jesus. The spirit of rejection, the spirit of poverty, every spirit of prison, in the mighty name of Jesus. Kwa damu ya Yesu, through the blood of Jesus. Nimekwambia maisha vitu vijejanga.
Mambo yanaenda kubadilika. You believe. Anza kupata tumaini sasa hivi tunahubiri. Hebu chukua kioo jiangalie. Mimi naona tu kusmile kwako tu, hata unaweza oleka na mzungu. Wapi makofi mazuri? Wapi makofi? Maumbile yako ni maumbile ya Bwana katika jina la Yesu. Maumbile yako, imagine unafanana na Mungu katika jina la Yesu, anaopendwa na viumbe vyaitwa makerubi na maserafi, malaika, jeshi la malaika, hata viumbe vyaitwa makerubi na maserafi na wazee 24 wameketi wamezingira kile kiti cha enzi. Yaani anapendeka juu mbinguni, hata duniani anapendeka. Ni kwa sababu leo tuko katika madhabahu, tunampenda, tunamuinua, tunamwabudu, tunamtukuza katika jina la Yesu. Mwenye upendo, upendo wa Mungu ushuke na kutua ndani yako. Receive it in the name of Jesus. Utoe ndani yako kapendeke katika jina la Yesu. You receive it in the name of Jesus. Na maisha yako yakaanza kubadilika. Mstari wa 18. Leo injili ni moto, ni tamu sana kama asali. Kitabu cha Ezekieli sura 3. Iko pale 18. Hapo hapo tu Isaya 29. Maana tulikuwa tunasoma tu. Usibadilishe.
Tulikuwa 20, ilifaa tusome
Mimi naomba urudie 18. Kuna mahali niruka. Usikilize vizuri kwa makini.
18.
Kuna 8. Kuna mahali nilikuwa nimepita. Nilihubiri hata nani ameona. Kuna mahali nilipita, very important. Naomba uketi na usitoke tafadhali. Usikize hii. Endelea.
Na katika siku hiyo
Na katika siku hiyo
viziwi watasikia maneno ya hicho chuo, na macho ya vipofu yataona katika upovu na katika giza.
na katika siku hiyo wanaojifanya wasikii viziwi, siku hiyo watasikia kile kitabu kikisomwa katika jina la Yesu. Ni kwa sababu vitabu zitafunguliwa juu ya taifa teule, mitume, jina ya wale ambao walioandikwa katika kitabu cha uzima, kile kitabu kitafunguliwa. Waliokudharau hiyo siku, waliojifanya viziwi wasikii Injili, hiyo siku kile kitabu, neno la Mungu linasema kana kwamba hiyo siku watasikia kile kitabu kikisoma. Ni kwa sababu vitabu za uzima hiyo siku zitafunguliwa na majina ya mitume ikiandikwa, iliandikwa, itasoma hadharani, kila mtu akisikia vizuri. Hapo ndio wenye kuwadharau hiyo siku wataibika. Wenye kujenga kiburi ndani yako, hicho kiburi kitawatulia. Ni kwa sababu kutakuwa na kilio, wale wa kilio kitakuwa kwao, ni kwa sababu watakuwa na aibu kubwa sana kukosa kusikia majina yao katika kile kitabu kitasikishwa kikisoma katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo siku wenye kujifanya viziwi, wenye kudharau neno la Mungu na wenye kupiga madhabahu ya Mungu vita, hiyo siku watasikia, masikio yao itafunguliwa, itafunguka. Ni kwa sababu atasikia kile kitabu kikisoma majina ya wateule walioitwa na Mungu, walioabudu katika ndani ya rohoni, walioabudu katika tumaini, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Hiyo siku watasikia na masikio yao, kitabu kitafunguliwa, majina yataitana. Yani rehema njoo pande hii, Odhiambo kuja pande hii, Musyoka neno pande ile, wewe Kariuki enda kule, Rabo kosika tarabu, wewe Onyango enda kule, wewe Mwami rudi pale, Raba kasika tarabu, wewe Onyango rudi pale, wewe Karo kuja hapa, Raba sika tarabu kete, Rabo Rehema njoo katika njia hii, wewe Evelyn kuja hapa. Hicho kitabu kitafunguliwa, majina yatasoma, majina yataitana. Wenye kujifanya viziwi, hiyo siku watafunguka macho, watafunguka masikio, watatembea, watajaribu kuharakisha, hata kama miguu itakuwa imepoza, watajaribu kuharakisha, wakarejea na madhabahu ya Mungu, Na yataonekana. Ameketi katika milima ya Zayuni, hukumu ikianza na vitabu zitafunguliwa, majina yataitana, wengi wataibika, wengi wataanguka na kilio, lakini pande yenu ninaona mkishangilia, ninaona mkishangilia. Anza kushangilia katika jina la Yesu, anza kushangilia. Wapi shangwe? Wapi shangwe na nderemo? Ninaona pande yenu mkirukaruka kama ndama wara wametoka katika zizi wakishangilia, utakuwa na kilio katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Kitabu cha Malaki, ninafunga katika kitabu cha Malaki sura ya 4. Oh my God, oh my God, oh my God, everlasting Father, mighty God, wonderful Lord, oh my God. Katika jina la Yesu nitafunga na kitabu cha Malaki sura hii. Kuona tumaini. Geukia mwenzako mwambie kuona tumaini. Mwambie tena kuona tumaini. Mwambie tena mara ya tatu kuona tumaini, mtu wa Mungu. Haleluya. Kitabu cha Malaki sura 4. Hicho kilio tutakisoma ni kafasi kadogo, tutafunga ibada pale na tuende katika to another chapter in the mighty name of Jesus. Kitabu ni cha Malaki sura 4. Hicho kitabu cha Malaki ukiwa Mathayo, mahali Mathayo imeanzia, rudi nyuma kidogo, ni karatasi kama tatu peke yake. Ukiwa Mathayo pale, rudi kinyuma kidogo, utapata kile kitabu pale cha Malaki. Vikaratasi tatu peke yake, I think tatu ama nne, sio aina vikaratasi mingi sana, lakini kama tatu kama sikosei, na utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Pale Mathayo nyuma kidogo, yale maandiko itakuwa ni maandiko ya kuhuzunisha. Pale Mathayo imeanzia nyuma kidogo, utapata kile kitabu pale cha Malaki sura ya 4 mstari ni wa kwanza. Uone vile moto utawaka kwa wale waliokudharau, wale waliokataa na kudharau injili hii, waliopuuza na kumdharau yule mtu aliyoitwa, waliomnenea kinyume na kumuinukia yule mtu aliyokoka na kumpokea yule mtu aliweza kupokea damu ya Yesu Kristo na mkate mwili wa Yesu Kristo. Hiyo siku vile. Lakini pande yenu wewe mtu wa Mungu, taifa teule uliokoka, unapenda ibada hii na kuhudhuria kila siku ya Jumapili, wewe ni rafiki wa madhabahu. Hiyo siku utaona pale kimesema kana kwamba hiyo siku utaruka kama ndama ametoka katika zizi. Moja kwa moja tusikie habari njema.
Malaki 4 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Malaki sura 4 mstari wa kwanza.
Ole wa Arieli, Arieli mji ambao Daudi alifanya kituo chake ndani yake. Ongezeni mwaka baada ya mwaka, sikukuu na zirudi wakati wake. Mstari wa pili.
Wakati Daudi aliweza kuandaa makao yake ya kumtukuza Bwana katika mji ule. Wakati wa Daudi. Endelea.
Lakini kwenyu ninyi mnaolicha jina langu,
Lakini kwenu nyinyi mnaoliliita jina langu na kulitukuza,
jua la haki litawazukia,
hiyo siku jua la haki litashuka juu yenu na kuangazia.
lenye kuponya katika mbawa zake.
Ile jua litakuwa lenye kuponya na kuhifadhi mili yenu.
Nanyi mtatoka nje na kucheza-cheza kama ndama mazizini.
Hapo ndiposa mtatoka nje, mtacheza cheza na kurukaruka kama ndama kutoka zizini. Oh my God, twende kazi.
Nanyi mtawakanyaga waovu,
Hapo ndiposa mtapewa nguvu, power and authority. Mtakanyanga wote waliowadharau, ni kwa sababu wote walioinuka kinyume nani watakuwa chini mavumbini. Lakini wakati huu wewe taifa teule utainuliwa, nyayo za miguu zenu zitakuwa juu kama za malaika, watesi wenu watakuwa chini. Hapo ndiposa mtapewa nguvu, power and authority ya kuwakanyanga kanyanga vile waliowakanyanga, mtakuwa juu ya milio katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inuka, simama na miguu yako.
Pigisha miguu yako na nguvu, pigisha bila kuogopa. Ukitembea ukisema mchawi, ninakukanyanga na kukanyanga, hata kama wakati hujafika, nakukanyagia chini, nakuvunja vunja, nakukanyanga, nakukanyanga, nakukanyangia chini, nakukanyangia chini. You are powerless in the mighty name of Jesus. Niondokee, enda kutabiri, mwambie niondokee, nakukanyaga niondokee, nakukanyaga niondokee, nakukanyagia chini, ondoka mbele yangu, anza kutoweka, fungua miguu yangu, fungua miguu yangu, nakukanyaga chini, nimekuweka chini, nakukanyanga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Declare the name of Jesus, declare, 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 prophesy, prophesy, prophesy your destiny, prophesy your destiny, prophesy your destiny in the mighty name of Jesus. Receive it, your healing, receive it, your healing, receive it, your destiny, receive it, your anointing, receive it, receive it, be anointed now. Hiyo miguu waliokufunga uko juu ya mili yao ni wachawi, ni mizimu yote ya kuzimu, yote kapigwa na moto, vifungo zote zikanyangwe, zivunjwevunjwe nguvu za wachawi katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. And I declare the blood of Jesus cover everybody right now and forevermore in Jesus' name. And I set you free in Jesus' name. Pokea kiti. Haleluya. Hebu rudia maandiko, ni kwa sababu tumefanya vile maandiko maneno. Ndiposa unaona kanisani wengi wanatembea wakipigisha miguu chini kukanyaga nguvu za giza. Because the Lord has given you power and authority. Amekupa nguvu, uwezo na mamlaka ya kukanyanga mizimu yote, ya kukanyanga wachawi, ya kukanyanga mitego yao. Ni kwa sababu ile mitego wanaandaa njiani, hii miguu ndio inayopitia. Haleluya. Na wanakunaza miguu yako. Sasa ngoja. Haya, twende kazi.
Nanyi mtawakanyaga waovu,
Mtawakanyanga waovu,
maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu
watakuwa kama majivu chini ya miguu, chini ya nyayo za miguu zenu
katika siku ile nifanyayo,
katika siku ile nifanyavyo, asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 4.
Mstari wa 4,
Ikumbukeni torati ya Musa
mwikumbuke torati ya Musa mtumishi wangu
mtumishi wangu, niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya,
niliyomwamuru kule Horebu kwa ajili ya taifa langu, na
naam, amri na hukumu.
amri na hukumu nikaweka juu yake.
5.
5, angalieni,
Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii
nitawatumia na kuwapelekea Elija nabii
kabla haijaja siku ile ya Bwana
kabla ile siku ya Bwana ijahaja ama itafika, nitawatumia nabii Elija
iliyo kuu na kuogofya.
iliyo kuu na ya kuogopa,
Naye ataigeuza mioyo ya baba
iwaelekeze, naye ataweza kuhubiri katika Injili na kubadilisha mioyo ya taifa teule walioitwa na kuielekeza katika paradiso.
iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao,
Na mioyo ya watoto ataweza kugeuza mioyo ya watoto kuelekeza kwa wazazi wao.
ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Ile ile siku nisije nikaamuru laana juu ya taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimu baba na mama, ndiposa uishi miaka mingi. Haleluya. Yoyote anaodharau mzazi, hata kama ni mchawi, hata kama ni nani, mama yako ni mchawi, hata kama baba chako ni mchawi, sema baba changu. Haleluya. Hata kama baba changu ni mchawi na mama changu ni mchawi. Nabii Elija katumwa na Mungu, yule nabii ni mtumishi wako, yule aliyetumwa na Mungu akuhubirie Injili ukaweze kubadilika. Siku hiyo Mungu atahukumu wote waliodharau wazazi wao.
Lakini siri ni hii, hata kama ni baba yako, ni mama yako aliye juu ya madhabahu ya mizimu, Mungu amekupa power and authority ya kuangusha hiyo sanamu. Hiyo kazi ingine unapenda kuiangusha ile sanamu, kazi zingine achie Mungu, yeye ndiye anajua vile atamfanya. Ni kwa sababu atakupa uwezo na akutume akwambie nenda uweke hiyo sanamu vile aliyomtuma Gideoni, ikatakata ikanyange ivunje vunje. Yule mzazi tena usiku ainuke tena na kuelekea kuisimamisha ile sanamu tena. Mungu akutume siku ya pili, weza kufanya vile vile. Kazi iachie Mungu. Vile kutaenda hapo mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni kwa sababu nimekoroga mioyo ya watu, nitakupa kavazi kamoja tu. Judges chapter 2. Kavazi kamoja. Kuhusu kubomoa madhabahu ya familia. Pale kile kitabu akijatajwa ni nani, ni baba, ni nyanya, ni mama ama ni baba. Na muivunje na kuibomoa madhabahu, msiache ikiwa juu. I'm sorry. Ni kwa sababu neno la Mungu halitaja lolote, ila muibomoe, muivunje na kuibomoa madhabahu yao, msiache. Judges chapter 2. Uko pale mtu wa Mungu. Uko pale. Nani anasomea Judges chapter 2? Umefika pale. Iko wapi hicho kitabu? Ukitoka wapi? Joshua. Judges chapter 2. Mstari imeanza mstari wa pili.
Waamuzi sura ya 2 mstari wa 2.
Sikiliza kwa makini mtu wa Mungu.
Nanyi msifanye agano lolote na hawa wenyeji wa nchi hii.
Msilifanye agano lolote na wenyeji wa nchi hii ya Misri. Nchi hii ya wachawi, aidha ni baba yako mchawi, aidha ni mama yako, aidha ni nyanya na babu, usifanye agano naye. Ni kwa sababu wewe ni taifa teule uliokoka ukaitwa na Mungu. Usiwe ushirikiano na yule mzazi kwa mfano ama mtu yoyote katika nchi hii ya Misri. Ni kwa sababu mtoto yote anapoenda kuokoka katika ile familia na ile familia na madhabahu, Mungu mfanya kuwa taa. Yeye ndio taa na kumpa kibali cha kuvunja na kubomoa madhabahu ya familia, kuiteketeza, kuichoma, kuikanyanga na kuivunja vunja, mpaka wengine anawakamata. Baadaye wanafuata yule mtoto aliweza kuinuliwa pale na akafanya kuwa taa, na wanamfuata pole pole. Siku moja mama, unabomoa madhabahu bila kujua kama ni ya mamako. Ninavunja, ninabomoa madhabahu ya familia hii. Imetutesa mimi na mama yangu, imenitesa na baba, imenitesa na ndugu zangu. Naichoma, naamrisha irudi kwa mwenyewe katika jina la Yesu. Na hujaifunuliwa. Inaenda na kamata mama, kumbe ni yake. Wapi makofi mazuri ya Yesu? Oh my God. Ulikuwa unavunja madhabahu, Mungu anakuficha kwanza uiweze kuivunja. Naivunja, naibomoa, naichoma, naikanyanga, naiteketeza. Mambo yotoka madhabahu hiyo. Masikini, tumekuwa masikini tangu tuzaliwe. Ni nini kiliyofanywa hapa? Ninavunja, ninabomoa, fire in the name of Jesus. Inaenda naingia ndani ya baba, kumbe ni yake. Hapo Mungu amekupa na amekuandaa uiweze kuibomoa, baadaye atakufunulia. Mwambie, unaona ile sanamu? Unaona babako mahali amesimama karibu na hiyo sanamu?
Unaona vile anachinja kuku, unaona vile alio anaraba damu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo inaweza chukua muda mfupi ama mrefu. Mungu anakuja na kufunulia.
Na anakupa neema ya kuomba saa 9. Wakati umeivunja, mama ndio huyo hospitalini, baba ndio huyo hospitalini, umelazwa. Kumbe walivunja madhabahu yao.
Uliokoka unawahubiria, wamekuwa na mioyo migumu, wanakusengenya, wanasema hata mtoto huyu wetu alichukua majini, ni mfuga mizimu, ni mchawi, hata ngota akikukuona na ngoko ndani katika jina la Yesu. Lakini Mungu amekupa, amekuunda uweze kuivunja vunja kuibomoa, yani nia yako uweze kukomboa ile familia, kwa sababu mnaishi maisha ya ufukara na upweke. Haleluya. Hivyo ndio Gideoni alifanya wakati alivunja madhabahu, ni kwa sababu alikuwa anahangaika, alikuwa analia kila wakati, hakuwa na kazi, hakuwa na familia. Mungu akamwambia vunja madhabahu, alivunja madhabahu. Baadaye Mungu akampa neema ya masaa saa 9 usiku, na wakati akiwa katika mfungo wa maombi, Gideoni alielekezwa na Roho na akapata babake amesimamisha sanamu akiinama akiabudu na wale wazee wengine. Mungu alimwambia, tazama vile nimekufunulia kile kinakotesa ni sanamu hii ya babako, ilinichukia, yani nilichukia nikamadharau, hata ndiposa nilimlaani nyumba yenu, hamfanikiwe kamwe, nitakuandaa tena. Naye Gideoni akauliza Mungu, utanituma lini baba yangu? Ni kwa sababu umenifunulia. Mungu akamwambia, sitakutuma mchana, ila nitakutuma masaa kama haya, masaa ya saa 6 usiku. Nenda ukiwa katika maombi, unapofanya maombi, ondoka usiku, bali nimekuonyesha ile sanamu, angusha, ikatakate, ivunje vunje, nawe Gideoni utabarikiwa. Wakati mmoja Gideoni akiwa katika mzimu wa maombi, rabo kasekatarabo, aliweza kufunga na kuomba na kamaita Mungu, alichukuliwa rohoni kuelekezwa daira, ila alienda kifisikali, akafika pale na akawa na upanga, alikata ile sanamu, akaikata tena, akaivunja, akaiangusha, akaichoma choma, na akauliza Mungu, na baba yangu akijua nitatorokea wapi? Mungu akamwambia, usiogope taifa teule Gideoni, mimi ndio nikuita katika nyumba ya uchawi, ndiposa nguvu zangu zikaonekane. Wakati Gideoni alipigwa na uoga, Mungu akamwambia kana kwamba usiogope Gideoni, nitakuweka nguvu, nitawatumia roho wa uoga, wanapoenda kusikia ni wewe umeharibu ile sanamu, watatoroka, watafadhaika, hakuna mmoja atakuuliza, na baadaye nitawaamrisha waungane na wewe, ndiposa nikaabudiwe katika jina la Yesu. Wape makofi mazuri ya Yesu Kristo. Gideoni akawa shujaa na akaza kuogopa kamwe. Mungu aliwatumia roho ya woga yule baba yake na wale wazee, wakati walipata Gideoni amevunja ile sanamu, walisema huyo ndio Mungu anastahili kuabudiwa, huyo ndio Mungu, huyu Mungu wa kijana wangu ndio anastahili kutukuzwa. Walimwabudu na wakuabudu ile sanamu tena. Jina la Yesu likaweza kutukuka katika jina la Yesu. Wapi makofi tena mazuri ya Yesu Kristo? Vunja madhabahu. Geukie mwenzako mwambie vunja madhabahu ya nyumbani,
Hata kama ni ya mama,
hata kama ni ya baba, hata kama ni ya ngoo, hata kama ni ya nyanya, ikavunjike, ikabomoke, ikayeyuke na moto katika jina la Yesu.
Nani amebarikiwa? Haleluya. Hiyo ndio siri. Vunja bila kuogopa. Mungu aliyo na neema, kabla hajawaua hiyo mitego itateguka. Mungu auonyeshe kana kwamba anaweza kuvunja nguvu zao na madhabahu yao. Ni kwa sababu familia mingi zinapenda uganga. Uganga kutoka Kitui,